Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Na mnajua hao wanaume wananiambia ati wanatuambia wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi. Na mimi nimewaambia hiyo mambo ya mamlaka ya rais na viongozi na mambo ya kubadilisha katiba ingoje kwanza. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi ya Kenya, tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Nataka niwaulize watu wa Machakos, hata kama tumechanganyikiwa kiasi gani, what is the priority for us as a nation? Is it to create positions for leaders or is it to create jobs for ordinary young people of the Republic of Kenya? That is the decision we have to make. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Machakos, nyinyi mnakubaliana na kitendawili na wale wengine wanaosema ati twende kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Machakos, mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Uchumi kwanza. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara yenu, tuwaokoe kutoka Fuliza, na tupange chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Tunakubaliana? Ni uchumi ama katiba? Ni uchumi ama katiba? Wale wanakubaliana na mimi ni uchumi, nione kwa mkono wale wa uchumi.